We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no.
Yeah, what's up? 1, 2, 3, D.DAMMY. Watu TECHNICAL, tuna rap kwa miko, hatufanyi kama wao. Kusaka majiko na hukumu game lao. Mikwakwa mapirato, siwezi saliti misingi, nishakura kiapo. WKBC nafundisha kwa fasihi kama mpoto. Hili darasa huru nafundisha bila viboko. Sinaga hizo mission possible kama soko moko. Usinite cheese kisa naokota makopo. Sichagui kazi bora inanipa mshiko. Usizarau watu, tambua dunia mapito. Ulipo wewe tofauti na sisi tulipo. Tunafanya serious, wanafanya vituko. Tunafanya harakati ya kupata mshiko.
No, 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 no. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. Tell the way, I found the way, I'm on my way, I'm moving on. Navuka board, board, board. Tell the way, I found the way, I'm on my way, I'm moving on. Navuka board, board, board.
Woza Deemazon, D.DAMMY, LigoMaster na Mtata Nkosi. Mtana back again.
Kata ya Mitumati. Hiyo ndo taarifa ya kwanza kwa siku ya leo. As you know, leo pia ni tunaianza weekend. Sasa kwenye kuianza weekend pia tunakuwa na vitu vingi sana vya kuvifanya. Tuko na G2pthedon, CEO wa NHMG. Umekuwa ukisikia ukimya sana. Design kama movement za hip hop zimesimama na vitu kama hivyo, labda CEO mfuko umekata na nini. Tutakuja kusikia story nyingi sana kuhusiana na G2P leo, atatusanua story zote. Yote unatamani kusikia kutokea kwake, unanitumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0719106346. Jina langu naitwa Bertram Chopa. Sasa Doni ndoni kama hii hapa inanipa furaha.
Inanipa furaha ninapokuwa nyumbani, redio bora mkombozi wa kusini.
Oh, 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 mkombozi wa kusini. Ah, kwa habari burudani
Kwa habari na michezo, burudani, Mashujaa FM 89.5 ipo hewani, Mashujaa FM.
8.5
Kwa machweo tulikuwa na wewe, tega sikio kwa redio, uhabarike uelewe, nuru inaangaza nawe, sisi tuko pamoja nawe.
radio tulikuwa na wewe,
Sisi pamoja nawe, sisi pamoja nawe, sisi pamoja nawe, sisi pamoja
G2P. Jina hilo lilikuwaje?
Sema kuna mama
nawe.
Afu mtu wenyewe
Hii ni NACHINGWEA Leo.
aliyepewa jina sio gaidi, yani
Mpole, mzuri.
mpole. Yani hao ndo wale zamani darasani wanakuwa wakubwa, alafu wanaonewa, alafu wanakaa
Hii ni NACHINGWEA Leo.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt.
tu. Alafu wewe unatamani wapigane kwamba we mbutu wewe, ugomvi sio kitu kizuri.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't.
Aliyepa kitikio
Ligo.
LigoMaster.
Huko usisikie au ndo
Wewe nini unataka usikie nini?
Nijisikie. G2P.
Hapo usikii basi.
Hapo najisikia.
Sauti inatosha.
Yeah. Dunia mapito.
Na sisi tulipo unafanya vituko.
Yeah. No, no, no.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt,
Wewe. One more time, one more time, one more time.
we don't hurt, we don't hurt. You have to worry, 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 worry not.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 worry not.
LigoMaster, sogelea kipaza hapo. Nataka nisikie.
Yeah, yeah.
Tuna rap kwa miko, hatufanyi kama wao, kusaka majiko na hukumu game lao, mikwako mapilato siweza misingi nishakula kiapo.
Yo,
Nafundisha kwa fasihi kama poto, hili darasa huru nafundisha bila viboko.
yo.
Mission possible kama soko moko, naokota makopo bali nalipa mshiko. Tambua dunia mapito, na sisi tulipo tunafanya kazi, tunafanya vituko.
No, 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 no. Hey, we don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 worry not. Yes. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 worry not. There's the way, I found the way, I'm on the way, I'm moving on. Navuka border, border, border. There's the way, I found the way, I'm on the way, I'm moving on. Navuka border, border, border. Woo. La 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 la.
Okay. Sasa kitu ambacho nimegundua kabla ya yote ni kwamba aliyeshirikishwa kafunika.
Yeah.
Yani kafunika kwenye chorus, kafunika vibe pia hapa ndani. Bana, ugonga meza kwake LigoMaster.
Oza, oza, oza.
Sasa LigoMaster yuko na vibe ya kutosha sana.
Yeah.
Jitupini vile anasikilizia comment, unajua kwamba mashabiki atasemaje yani, mashabiki atasemaje yani, For me nafikiri tangu nimeanza kusikiliza movement zako,
Yeah.
hii ndio ngoma mbaya zaidi.
It's very true.
Yeah, mimi tangu nimeanza kusikiliza movement zako za muziki, hii ni bonge moja ya ngoma kwangu.
Yeah, kabisa.
Sasa sijui wasikilizaji watasemaje wao, lakini for me tangu nimeanza kumtambua G2P, hii ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo nimewahi kuzifanya. Kwanza maoni yangu, production imetulia.
Yeah.
Production imetulia, sina hakika na production kama ni Omboi hapa hapa, vitu kama hivyo. Sina maana kwamba zamani walikuwa wanafanya zamani, walikuwa wanafanya ovyo na nini, lakini kuna vitu vya tofauti vipo. Unajua sisi kama presenters pia wakati mwingine tuambiane ukweli. Au mambo za bana unyama kinoma, yani unyama.
Yeah.
Aomba kupeana moyo, alafu vitu vyenyewe ukisikiliza sikio moja unasikia huko unasikia hivi, inakuwa sio vipi bana. Production pia imepoa sana kinoma. G2P mambo ni aje mzee?
Kama kaya kwaje?
Kama kawa, upoaji ni mwingi sana.
Shwari. Ah, kinyamwe zaidi. Yeah.
Bana, hongera sana.
Shukran.
Ngoma kali.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ah, ni unexpected track kwa sababu ni ngoma na ni ngoma nzuri katika ngoma nilizoanza kuzifanya.
Hata mwenyewe umeona hiyo.
Yeah, na ni ngoma ambayo pia kwa mara ya kwanza nimekaa studio mpaka saa 7 usiku.
Zile zingine uko unaamka tu saa, yani saa 2, saa 2:30 umemaliza.
Naamka naingia tu. Lakini nimeanza saa 2, nimemaliza saa 7 usiku.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo umejifunza kitu hapo kipya kwamba kuna kitu kinaitwa Seriousness kwenye
Yeah, kuna tofauti.
Kazi.
kazi.
Yeah.
Okay?
Yeah.
Yes, idea ilikuwaje?
Idea ilivyoanza kwanza ilifika tu nilimpigia tu simu nani producer kwamba nakuja kufanya kazi huko, lakini hakudisi.
Mm.
Tukaanza kumdisi, tukamdisi, tukamdisi, baadaye tukapata idea. LigoMaster akasema kwa nini tusiandike serious track? Kiachana kudisi, nikasema so mbaya, kwa sababu tukaanza kupata idea kwamba yani ndio ilivyopatikana idea, sababu alianza chorus akaimba akaimba, baadaye akasema ngoja niandike mistari.
Mm.
Na ni ngoma pia ambayo ina mistari 8 tu.
Mm. Mstari 8 tu.
Mistari 8 iliyoandikwa siku hiyo.
Eh bwana.
Sikutaka kufanya verse mbili, kwa sababu ingekuwa na verse mbili ingekuwa mbaya.
Mm.
Nimefanya chorus moja yenye mistari 8 na inavyokaribia nyimbo inaisha watu ndio tamu na unakuja.
Mm. Au sio?
Yeah.
Wale washikaji zako wa karibu, hebu tuambie comment zao, yani zile za uhalali kabisa kwamba nilimsikilizisha fulani akasema ngoma mbaya, nilimsikilizisha fulani akasema hivi, kuna mtu tena nilimtumia nini akasema fresh.
Yeah. Kwa sababu ngoma tangu ipo studio mtu wa kwanza kuja kuisikiliza alikuwa Ino Abele, mtoto wangu nasemaga siku zote.
Mm.
Na ni mtu wa kwanza sema mwanangu, hii ni bonge ya ngoma katika ngoma niliwahi kufanya kiachana na Wazandiki, ni bonge ya ngoma. Umeona?
Mm.
Akuishia hapo, alikuja Elia. Sababu Elia ni mtu pia ambaye anasemaga mwanangu wewe muziki wako wewe wa kizamani unaimba kama Sugu sijui nini, nikasema huwa tunabadilika.
Mm.
Kuna wakati huwa tusalisi misingi lakini tunabadilika tukiamua kufanya kitu ambacho yeah.
Mm. Nasi mtu wa Mbeya wewe. Mm.
So Elia naye akaja akacomment vile vile, la mwanangu katika ngoma ambayo kali ya kwanza na mimi nitaposti. Sijai kuposti kazi zako lakini nitaposti.
Mm. Okay.
Umeona? So far mwitikio ni mzuri katika watu niliowatumia wengi wasema da hii bonge ya ngoma ulifikiria nini? Nikamwambia unajua ngoma ambayo inakuwa ni unexpected inakuwa ni kali kuliko ambayo umeitarajia wewe.
Mm.
Na ndo that's why ngoma imefungua milango kwa mwaka huu.
Okay. Producer nasikia kama sikusei ndio anatajwa hapo mwanzo. D.DAMMY.
Ya D.DAMMY Bisho kutoka Naipingo.
Okay. Eh bana, hili jina jipya hili hapa town.
Ya huyo kata. So jina jipya ni wa huko huko.
Ah? Mimi sija kusikia D.DAMMY, yeah.
D.DAMMY. D.DAMMY ni mtu wa huko. Sema kazi zake nyingi wanafanyia Kenya.
Ah, Kenya huko Nairobi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo D.DAMMY this time around amerudi au vipi? D.DAMMY, hebu sogea kipaza kwanza.
Yes.
Mimi nishakujua kwa sababu LigoMaster namjua.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa kwa kuangalia tu tupige story na wewe kwanza alafu tuhamie kwa LigoMaster.
Yeah, man. Yeah. Okay.
Ilikuwaje yani D.DAMMY, mambo ni aje?
Fresh, fresh bro, ni aje?
Kama kawa.
Yeah, good.
Bana NACHINGWEA kitambo eh?
Mm.
Kitambo.
Mm.
Okay.
Yeah.
Na mishe zako kutoka Nairobi mpaka NACHINGWEA?
Mi ni mtoto wa Naipingo.
Mm.
Lakini nimetoka kitambo.
Yeah.
Nikawa nimeishi Dar es Salaam miaka ya nyuma, lakini pia nikapelekwa nikaenda Nairobi.
Yeah.
Production, kazi ya producer ndio ilinipeleka Nairobi. Kuna watu walikuwa na kampuni ya studio kule, wakawa wanahitaji producer mzuri ambaye anafanya vitu.
Mm.
Kwa hiyo ile issue ilikuwa imekuja Azam TV pale.
Okay. Kwa ukapita nayo.
Ya, kwa hiyo mimi ndo nikatafutwa mimi, nikapewa ile issue, nikaona si mbaya nikienda kunini, kwa sababu hata washikaji zangu akina Pasha, akina nani walikuwa wameniambia, da mwanangu, bonge la mchongo, kwa sababu yani ni expert, yani exposure, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya, lakini kwa nini umechaguliwa wewe?
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi ukatuwakilishe. So kuanzia pale mimi nikaondoka miaka ile ya nyuma.
Mm.
So nilipoenda pale nikafanya kwa mikataba kama mitatu. Baada ya hapo nikaona watu wamepokea, mwitikio wao mkubwa.
Yeah.
Then baada ya pale nikaona kwa sababu nina mashabiki wengi, mafans wengi, nikaendelea kufanya harakati zangu na nikafungua studio yangu pia kule.
Mm.
Lakini still baada ya pale, unajua mimi sisahau nilikotoka.
Yes, sir.
Nikajua kwamba kama kuna D.DAMMY kutoka Naipingo, kwa hiyo kina D.DAMMY watakuwa wengi.
Yeah.
Au watafikaje Nairobi? Au wataendaje Nigeria? So nikaona kwamba njia ya kwanza nikafanye kama ka branch hivi, mimi nikiamini kwamba nafanya kama daraja.
Mm. Mm.
Yaani kwamba tunachokifanya pale kiwe serious, then na connection ambazo mimi nimezitengeneza pale Nairobi, kwa sababu unajua bro kwamba East Africa tunaitegemea Nairobi kwenye mambo ya entertainment, kwa sababu dunia inaiangalia sana Nairobi.
Mm. Yeah. Mm.
Ukiangalia katika history yake, na kuna rais alitoka pale Marekani, Kwa hiyo nikaamini kabisa kama mimi nimetengeneza connection hapa za kutosha Nairobi, nikienda nyumbani basi pengine ndugu zangu pia watapata connection kupitia mimi.
Yeah.
So nikaleta production pale ambayo iko serious kama jina production.
Mm.
Yeah.
Inaitwa Serious Production.
Inaitwa Serious Records.
Ah, Serious Records.
Yeah.
Ah, okay. Na kwa time hii, kwa hiyo mtu akitaka kurekodi kwa D.DAMMY saa hii ni kwamba mpaka afike na Ipingo.
Ah, no. Studio iko hapa mjini town NACHINGWEA.
Mm.
Hapo upande wa hospital camp.
Okay.
Ukishafika pale hospitali ya wilaya getini tu pale.
Mm.
Ukipiga simu zetu tunakuchukua ni hapo tu, yani mkabala na geti ya hospitali.
Ah, okay.
Yeah.
Hapo ndo kwa producer D.DAMMY.
Yeah, pale ndo nyumbani kwetu tunaishi.
Okay.
Yes.
Da, noma sana LigoMaster. Ni aje?
Yo, yo. Bwana good mwanangu Chopa.
Ilikuwaje Ligo ukakaa kwenye hii kwenye hii ngoma ya G2P?
Da, imekuwa bahati nzuri sana kwa sababu hawa ni washikaji zangu sana. G2P ni mwanangu sana. Yaani mbali na music na nini, ni mtu ambaye tunachekiana mara nyingi sana kwenye simu.
Mm. Mm.
Na pia ni mshikaji ambaye si rahisi kuto kuonana kutwa nzima.
Mm.
Kwa vile D.DAMMY naye ni mwanangu, ni mshikaji wangu sana.
Mm.
Tuligumiana hapo hapo. Mimi nikawa naenda kwa D.DAMMY na yeye anakuja kwa mshikaji pale, kumbe ana mishe ya kufanya naye pale.
Mm.
Na tulipofika D.DAMMY naye kumuona G2P, D.DAMMY always bwana akimuona G2P lazima aanze kugonga gonga biti za hip hop, sijui inakuwaje kwaje. Kwa akaanza kupiga piga pale biti, biti ilianza kuzaliwa pale pale.
Okay.
Kaanza kupigwa pigwa biti pale, napigwa biti, sikujua kama
Mm. Kuna chochote kinaweza kukazaliwa.
kinaweza kikazaliwa ya. Hata mwanzo nilipokuwa naimba imba chorus zangu za kwanza zilikuwa za masiara masiara hivi.
Mm.
Lakini baadaye nimemwambia G2P, mwanangu, hebu jaribu kama kutia verse ambayo iko serious. Umeona G2P akaichapa hii verse, tukawa yes, hii verse inaweza ikazalisha jambo. Kwa hiyo nikajikuta na mimi naambia ngoja nichore chorus.
Okay.
Kwa hiyo nikachora chorus, nikampa mizuka producer, producer akasema mwanangu hii naisikia shit moja hapa.
Mm.
Akasema mimi naisikia shit mwanangu, tuifanye tuikazie. Kwa tukatoka mida mibovu sana, yani wote tulirudi nyumbani mida mibovu sana. Na mimi mshikaji sijui kama kesi amesolve tayari nyumbani, lakini ilikuwa poa sana, yani ilikuwa poa sana.
Okay. Okay. Ah, okay. Hapo G2P, issue za familia zinakuathiri vipi kwenye movement zako za muziki?
Yeah. Unajua kuna wakati hizi movement ukiwahi kuoa, muda mwingine unaweza ukampromise wife kwamba nitakuja muda fulani, alafu huo muda ukapitiliza.
Mm. Mm. Yeah.
Unavyorudi nyumbani umekuta amelala, unavyomgongea mlango unamtoa usingizini.
Mm.
Kwa hiyo akajikuta asubuhi mnaamka mmenuniana tu.
Mm.
Hasemi. Kwa hiyo unajikuta sometime yani
Eh, shida inakuwa hapo eh.
hapo yani. Kwa hiyo unajua anasikia.
Na wife atakuwa anasikia saa hizi shem. Au sio? Hebu mwambie kitu kimoja kwamba wife wewe usio unanikasirikia bana, harakati na nini na nini.
Yeah.
Hebu mwambie kupitia mimi nafikiri kuanzia leo shemeji atakuwa anaelewa. Ehe.
Unajua I'm sorry, yeah, ndio hivyo kwamba I'm sorry for being a human always.
Ongea na mke wako. Sasa hapo unaongea na mke wako. Ehe. Ehe.
Because we are human, we always do mistake.
Okay.
So
Angalizo tu na kwamba shemeji ni
Ana expertise kwenye hiyo language.
ehe. Kwa hiyo amefuzu.
Asione kama
yeah.
Aha.
Kwa nadhani yote kwa yote tumeanza naye mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo nadhani anajua kwa sababu mpaka anakuwa na mimi anajua kabisa mimi mziki tangia 2006 nafanya mpaka leo hii niko naye.
Mm.
Kwa hiyo anajua kwa mtu wangu ni aina gani. Kwa muda mwingine unajua vikombe kwenye kabati huwa vinagongana, mwisho wa siku tuna solve yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Yeah. Vinakaa sawa na nini. Okay.
Yeah.
Du, wazee noma sana. Shemeji atakuwa ameelewa.
Yeah.
Kuanzia leo mambo yatakuwa yanakaa vizuri, swazi.
Yeah.
Na mambo yakizidi sana utakuwa unanipigia simu.
Yeah.
Au wewe unasemaje? Sasa back to the business kuhusiana na muziki.
Yeah.
Mimi nikisikiza ngoma pia nasikia midondoko fulani kama ya Roma ile ya kitambo, ya kiharakati ile. Alafu G2P pia umekuwa na kama hizo chembe chembe hizo kama movement fulani hivi za kiharakati na nini.
Movement.
Roma ni mwanamuziki ambaye huwa unamsikiliza sana.
Huwa namsikiliza kwa sababu mimi kuna watu huwa wanasema wanapenda sana kuwasikiliza akiwemo Roma, Stamina, Frank Faza mwenyewe Mr.
Mm. Mm. Yeah.
Proud, Mr. Two, na Professor J, RP Ngwea, Langa.
Okay.
Kwa hiyo ni ngoma ambazo huwa na roll nazo sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, sure. Na okay. My goodness.
Ngoma imekusahaulisha maswali.
Ni mwana hip hop gani kwako ambaye unasema yes, that is the best? Yaani muda wote kwamba huyu hajawahi kumpindua mtu yeyote.
Yaani mwana hip hop bora kwangu na muda wote atabaki kuwa Ngwea.
Yeah. Ngwea.
Yeah.
Yeah, sure. RIP.
RP Ngwea.
Ngwea.
Yeah.
Na kina Nachingwea Lindi. Kuna mwamba anaitwa Magoma Msumbufu, unamjua?
Namjua. Nishasimama naye stage moja.
Kuna mwamba anaitwa aha, okay.
Matrix.
Unamjua vizuri ko.
Yeah, nawajua wote wa
Ah, kuna mwamba anaitwa Baba Ntilie.
Kijunchi, Baba Ntilia, Salute Junior.
Baba Ntilie. Salute Junior.
Yeah.
Hivi hakuna mpango wote wa kufanya kolabo kati ya wasanii kutokea Nachingwea, labda wasanii wa Ruangwa, wa Lindi Manispaa, Kilwa, nini yani?
Labda nikujibu hivi, bahati mbaya umeniwahi. Hii Technical ni ngoma namba 5 katika albamu ya Mtata Ukoo Mlisi wa Babu.
Yeah.
Hao wote uliowataja wamo kwenye project.
Okay.
Kuna Mtata Ukoo inakuja soon. Yupo Matrix, yupo Sauti Junior, kuna Mbanga Name, kuna Ghost. Kwa ni watu tofauti wa watu wa Dodoma, nimewachukua watu wawili. Kuna Mbeya atakuwemo humo ndani. Kwa hiyo albamu ina full package.
Okay.
Yaani watu unaowataja wote wamo kwenye huu mradi ambao unakuja.
Kwenye hiyo album. Mtata Ukoo.
Mlisi wa Babu.
Ah. Bwana,
Yeah.
Ah, bwana noma sana. Okay, G2P, kama kuna mtu anahitaji ngoma na nini, anaweza akaipata wapi akaisikiliza sasa kwa kutulia kabisa. Ndugu yangu hapa nani anaitwa huyu Baraka nani? Huyu ni Razaki Kiwelu kutokea Nyundo huko Sako, anasema kama hajaelewa hivi na nini, lakini sasa akitaka kuelewa ngoma, unajua muziki ni kusikiliza, eh?
Yeah.
Unatakiwa usikilize kwa jicho lile kwa sikio lile la utulivu, usio na mambo mengi na nini na nini na vitu kama hivyo.
La tatu.
Nakumbuka hii ngoma kwa mara ya kwanza ulivyonitumia nilikuwa na nikakutana na msanii wangu.
Najua. Msanii wako au mtoto wangu ule.
Tulipokutana hivi nikamwambia, akaniambia hebu isikilize. Sema nini? Ah, isikilize. Nikamwambia no, siwezi kuisikiliza hapa sasa hivi kwa sababu sijatulia, sijapata utulivu na nini, kwa sababu kusikiza muziki pia kunahitaji utulivu.
Unahitaji utulivu.
Yeah.
Kusikiza haraka haraka na nini, unaweza ukaanza kusifia, afu kumbe G2P katoa maboko yake tu kama kaa.
Yeah. Utapunga.
Yeah. Mtu akitaka kusikiliza ngoma akiwa ametulia na nini, achilia mbali ku request kupitia 89.5 Mashujaa FM, mikono ya kusini na text request na vipindi vingine kibao, anaweza kupataje ngoma?
Unaweza akazama YouTube akaandika G2pthedon Official. Akiingia Mdundo ataandika hivyo hivyo, akiingia Audiomack ataandika hivyo hivyo, Boomplay hivyo hivyo, G2pthedon Official atazipata.
Okay, Audio Mark yuko au vipi?
Yeah. Yeah.
Yeah, swali la mwisho. Nachingwea Hip Hop Movement.
Yeah.
Well is. Well is.
Wapo harakati za maisha zimewafanya kwanza, zimewafanya potee, wengine wanatafuta, wengine wako nje ya Nachingwea. Kwa Nachingwea Hip Hop Movement hawezi kufa, ipo. Yeah, still msanii wako pia yupo. Kwa pia yeye ni mwongeaji mkuu unajua. Takiwa mkalishe siku yake umuite. NHMG iko wapi?
Ah, yaani sialishatoka.
Yule unajua yule pale napendaga kumuita X-Ray V na msaliti, si unajua?
Ah.
Yaani kama panya anang'ata na kupuliza. Yule hajasaliti. Yaani yule bado yupo.
Ah.
Kwa hiyo harakati za maisha ndio zinasababisha watu tukae mbali, lakini NHMG still bado ipo na kuna project tunataka kuanza kuzifanya, japo zitakuwa tofauti na watu tulizozoea mwanzoni, kwa sababu usije ukashangaa NHMG ambayo inakuja sasa hivi itakuwa na various artists tofauti na ambao waliwazoea mwanzoni.
Okay. Basi poa, haina noma.
Yeah.
Dakika 28 nipite na message chache to the bobos. Asante.
Sema angeomba mkuu wa wilaya angetangaza. Okay. Okay, Ustazi Zulkufli, asante. Meneja Toroka pia shukrani kwa message ya kwako. My Valentine pia sema kwa mara ya kwanza G2P ametisha mno. Anaitwa Alikinova pia baba ya Zidu, asante pia kutokea na Manga kwa ujumbe wa kwako. Jina langu naitwa Betram Chopa, tuko na G2pzedon, lakini pia tukiwa na producer D.DAMMY bana kutokea Matekwe kule Sadati Njilima, kutokea Matekwe NACHINGWEA.
Matekwe.
Matekwe hiyo zaidi ya kilomita 100 na kitu, sisi tunaelewana
Nyumbani pale. Yeah.
Yeah.
eh? Jamaa anatusikiliza time ya hapa. Shukrani pia na umetisha kinoma noma. Kesho nikumbushe kama saa 7 mchana hivi nikutumie vocha yako mzee.
Oh yeah.
Hii lazima hii.
Home ground kweli yani.
Kesho saa 7 hivi mwanangu kutokea Matekwe, hebu nipigie nikutumie vocha ya mtandao ambao unautumia. Yes, mimi naitwa Chopa Chapa Dating. Ijumaa ndio hii hapa, weekend ndio vile imeanza. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba ratiba ya MC Chopa Chapa Dating pia iko pale pale.
Yeah.
Available. Mimi nipo tu. Njoni kwangu tufanye kazi. Makelele no. Hapa ni itifaki. Jitupiwe mbona
Pata mshiko.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no.
Hey.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, you have to worry, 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 no.
Yeah, what's up? 1 2 3 D.DAMMY. What technical tuna rap kwa miko, hatufanyi kama wao.
Boy.
Kusaka majiko na hukumu game lao.
Achia.
Mikwako mapirato, siwezi saliti misingi, nishakula kiapo. WKBC nafundisha kwa fasihi kama mtoto. Hili darasa huru nafundisha bila viboko. Sinaga hizo mission possible kama soko moko. Usipite cheese kisa naokota makopo. Sichagui kazi bora inanipa mshiko. Usizarau watu, tambua dunia mapito. Ulipo wewe tofauti na sisi tulipo. Tunafanya serious, wanafanya vituko. Tunafanya harakati ya kupata mshiko.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. There's the way, I'm on the way, I'm on my way, I'm moving on. Navuka border, border, border. There's the way, I'm on the way, I'm on my way, I'm moving on. Navuka border, border, border.
Woza Deemazon, D.DAMMY, LigoMaster, Matata Kose. Time back again.
You just worry, worry about.
Yeah, we thank you Chopa Chopa the team.
Yeah. Chopper the thing, aka Mwisho Mpoto.
Wewe nyimbo zako pia. Kama itasearch hapo kompyuta wangu haraka haraka. G2P.
Mtoto ukoo.
Usikie mashairi yako wewe unaimba.
Na switch.
Mr. Two.
G2pzedon. Wa hii hapa na Daxo Charlie. Daxo Charlie. Alipambana. G2P mpaka kwa Daxo Charlie.
Yeah. Not a Dax.
Msikize Sugu huyo.
Alongside G2P the Don. Don. This City Happy. My homie, man.
Yuko na bidada mmoja hivi.
Niko mbali nawe baby, don't cry. Sekunde nitarudi home, tutafly pamoja mimi na wewe mpenzi, tutaenjoy.
Alikuwa na mtoto. Ile kwa 2006.
Usije kasaliti penzi kisa waragai. End of the day ukaniona mimi sifai.
2011. Ah, unanitania. Ulikuwa na sauti yangu?
One day itakuwa better day. Sina likizo
Mpaka mke wangu amekubali. Eti mwambie G2P hii inaingia kwenye playlist yangu ya Audiomack.
Tunatoka na kijiji.
Sasa mimi mke wangu ni mbishi yani. Mke wangu hajawahi kumkubali msanii eti yeye msanii anayemsikiza ni Roma, Stamina, Fid Q, Sauti Sol.
Anasikiza conscious.
Sauti Sol, Mwana FA, Red JD.
Anasikiza conscious, anasikiza maandishi.
Yaani hao ndo watu ambao wanawasikiliza peke yake. Sio mleta watu wengine sio fulani. Huyu anaitwa Jay Melody. Basi jisumbuage tumbo. Kuna wakati mwingine kuna sasa tunaweka zamu kwamba this time bana playlist yangu.
Ya, ndio.
Disconnect kwanza Bluetooth yangu. Metata nikaweka playlist yangu pale mimi ndo.
We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no.
Yeah, woza 1 2 3 D dummy. Watu technical tuna rap kwa miko, hatufanyi kama wao. Kusaka majiko na hukumu game lao. Mikwakwa mapirato siwezi saliti misingi nishakula kiapo. WKBC nafundisha kwa fasihi kama mpoto. Hili darasa huru nafundisha bila viboko. Sinaga hizo mission possible kama soko moko. Usinite cheese kisa nakota makopo. Sichagui kazi bora inanipa mshiko. Usizarau watu, tambua dunia mapito. Ulipo wewe tofauti na sisi tulipo. Tunafanya serious, wanafanya vituko. Tunafanya harakati ya kupata mshiko.
No, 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 no. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. We don't judge, we don't crush, we don't hurt, we don't hate. You have to worry, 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 no. Tell the way, I found the way, I'm on my way, I'm moving on. Navuka border, border, border. Tell the way, I found the way, I'm on my way, I'm moving on. Navuka border, border, border.
Woza Deemazon, D.DAMMY, Ligo Master na Mtata Nkosi. Mtana back again.
Unajua kwa nini? Unashangaa kwa nini walioko kwenye mahusiano hawawi na watoto mapema?
Hizo ndo kama
Hapo umembebea maandazi anavutia mgongoni. Dhambi kweli. Maskini ya Mungu.
mwanangu.
Eh?
Niage.
Yes, ladies and gentlemen, naitwa Chopa Chapa Leteng MC Chopa, the heavyweight MC. E bana, bye bye. Shukrani kwa wenetu wote ambao walikuwepo leo kwenye interview. Of course tumeenjoy interview kali, kila kitu na nini na nini, mastori kibao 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 kibao. Unachotakiwa kufanya ni kutokukaa mbali na digital channel zetu kuhakikisha kila kitu kinakwenda poa. Yes.